Serikali yetu kupitia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameweka msisitizo wa pekee kwenye sekta ya afya. Kwanza anataka kila mmoja atibiwe huko huko aliko. Sasa sisi tunaotafasiri kauli hiyo, manake lazima tukahamasisha ujenzi wa zahanati, watu wapate huduma ya awali huko huko waliko. Na nalisema hili mkurugenzi wa jiji, mstahiki meya, madiwani, mjipange, muhakikishe kwenye mitaa yetu kunakuwa na zahanati ili wanatemeke wapate huduma kwenye maeneo huko huko waliko. Lakini tunapoweka zahanati hizi, lengo letu ni kuondoa utamaduni uliokuwepo. Mtu anaumwa kichwa anakuja Temeke hospitali, anasikia malaria anakuja Temeke hospitali. Kila ugonjwa hata ule mdogo anakuja hapa. Kwa hiyo mjipange, hakikisheni mnajenga zahanati kwenye maeneo yao, tupunguze msongamano hapa. Serikali tunachokifanya sasa ni kujenga vituo vya afya vilivyo bora vyenye huduma muhimu, na tumeweka kwenye awamu kwa sababu inahitaji kuweka na bajeti. Tumejenga vituo vya afya nchi nzima 345 phase 1, tunaenda phase 2. Katika kipindi cha bajeti tutatoa orodha ili kujenga vituo vya afya. Tukiwa tunasubiri phase 2, halmashauri za manispaa, majiji, za wilaya, za mji, hakikisheni na nyie mnaimarisha vituo vya afya, iwe ndio rufaa ya zahanati.
Jana niko hapa. Nimehudumia vizuri na kuzungumza mgonjwa wangu yuko wodini kalazwa.
Chakula natibiwa vizuri.
Wanatibiwa vizuri tu, wanatujali vizuri tu. Sio mbaya. Masuala matatizo mengine madogo madogo ni ya wastani ya ubinadamu.
Binadamu
Sababu kama jana, na sababu kweli mpenzi wa Mungu, jana kulikuwa na ugonjwa hivi, jana kulikuwa na ugonjwa wengi kweli kweli.
300 jana.
Alafu na baada ya kuisha wahudumu wadogo. Wahudumu wadogo kabisa. Sasa shangaa wageni wagonjwa hakuna. Sijui wao ndio umewafungia wasije hapa watu wagonjwa hao. Na hapo mbele ya Mungu Yesu Kristo, na hapo mbele ya Mungu. Jana kulikuwa na wagonjwa hivi. Kila unapoenda wagonjwa wapo, kila unapoenda wagonjwa wapo. Watu wanahangaika, wahudumu wadogo. Watu wako wanachanganyikiwa mpaka mgonjwa mwingine anasema jamani, mimi toka saa 7 niko hapa, sijaenda wodini kwa nini? Huyu huyu amhangaikia mtu wa kumlaza. Huyu huyu amhangaikia mtu wa kumpokea. Huyu huyu ahangaikia sio kitu gani? Huyu kweli watu wanachoka.
Wewe tuongeze watu.
Wafanyakazi wanachoka kazi nyingi. Mpaka wanapagawa. Mpaka sisi binafsi tunawachukia. Mimi nikuja toka saa ngapi mpaka sasa kwani sihudumiwi? Mtu mmoja ahudumia anayekuja saa hizi, ahudumia wa saa 7, ahudumia kumpeleka hospitali, kumpeleka wodini, mtu mmoja inawezekana.
Au ndio wangetuumiza. Hata kama kitokea kifo cha mzazi ahadi yake, lakini sio kwa sababu ya manesi na madaktari, nakataa. Wapo pamoja na sisi kwa kweli.
Wanajitahidi sana,
Basi bora mimi nirudi, maana nishasikia, bora nirudi.
ila ungetuongezea majengo.
Nimepokelewa vizuri, najisikia faraja kweli. Pia nashukuru kwa viongozi kama nyewe kujali sehemu kama hizi. Ni moja kati ya amani kubwa sana tuliyoko nayo Tanzania hapa. Viongozi tunawashukuru, pia tunawaombea Mungu awabariki, azidi kuwalinda. Amina. Mungu awabariki.
Haya, basi vizuri.
Asante sana.
Tunashukuru sana.